Karibu sana katika chaneli yako pendwa JiPe Media, unakumbushwa kubonyeza subscribe button kama bado. Katika makala hii tutaongelea kwa upana kidogo maana ya kissing, hasa sehemu ya jicho ama chakra ya jicho la tatu, jicho la kiroho alimaarufu kama jicho la utambuzi. Hakika dunia imekuwa na mambo mengi tofauti tofauti, huku mambo mengine tukishindwa kupata maana na sababu ya mambo hayo kuwepo. Mfano, kitu kinachoitwa kiss ni kitu ambacho mama anaweza akamfanyia mtoto wake, yani akamkiss, au mtu na mpenzi wake wakafanya kissing, ikiwa inamaanisha upendo. Baada ya kufanya uchunguzi na utafiti wa kina, imebainika ya kwamba kuna kila sababu ya kissing kuwepo kwa mwanadamu, kwa sababu inamuongezea vitu vingi, lakini pia inaongeza uchaji na uwezo mkubwa katika mfumo wa kiroho na nafsi. Wengi wamezoea kufanya kissing, lakini huenda hawajui maana yake. Lakini kissing ina umuhimu mkubwa sana katika mfumo wa mwili na roho ya mwanadamu. Tuanze kwa mtoto mdogo. Wewe kama mzazi utakapokuwa ukimkiss mtoto mdogo, je, unamjengea nini katika mfumo wake wa mwili pamoja na akili? Ni kitu ambacho unaweza usiamini kwa uharaka, lakini ni kitu ambacho kina maana kubwa na kina nguvu kubwa sana. Ukimkisi mtoto mdogo maeneo ya paji lake la uso, katikati ya macho yake mawili, yaani sehemu ambapo panakaa jicho la tatu, humfanya mtoto kujisikia vizuri zaidi, kukua kiakili, kuongezeka kwa uwezo wa kiroho, kwa sababu mtoto mdogo huwezi ukampa maneno ya kibiblia au maneno ambayo yatamkuza uwezo wake wa kiroho. Hivyo kupitia matendo ambayo atakuwa akiyashuhudia ndiyo yataweza kumjenga kukua katika uwezo wake wa kiroho. Unakuta mtoto mdogo akishaweza kuongea, basi anaanza kuonyesha ishara ya kwamba yuko na muunganiko mkubwa kati yake yeye na ulimwengu wa roho, ulimwengu wa kimungu, aidha kwa kuanza kufanya matendo kama kuashiria kuomba, au wakati mwingine kunena hata maneno yatumikayo maeneo ya ibada. Pia ukimkisi mtoto eneo lake la jicho la tatu, unamwezesha kumpa nguvu ya milango yake saba ambayo yote imeunganikana pamoja na jicho la tatu kuweza kufanya kazi kwa pamoja na kumpa ulinzi wa kutosha ambao utamkinga yeye dhidi ya vitu vibaya. Lakini pia kissing katikati ya paji kwa mtoto mdogo inaongeza nguvu ya upendo na tija juu ya mzazi. Endapo utakuwa ukimkisi mtoto wako mdogo katikati ya jicho la tatu, hii itamwezesha kupokea nguvu zaidi na mfumo wake wa hisia kuweza kufanya kazi vizuri kabisa na kwa ukubwa, kwa sababu mtoto mdogo anapokuwa amezaliwa katika mfumo wake wa mwili, anapokuwa amepumzika, mara nyingi huwa wanafanya meditation au wana meditate, kwa sababu watoto wadogo wana uwezo wa kupumua na kuijaza hewa kutoka tumboni na kuitoa nje, tena ikiwa ni mara kwa mara na kwa muda mrefu zaidi, tofauti na mtu mzima. Mtu mzima anatumia sehemu ya mapafu yake kuweza kupumua, haitoi hewa yake kutoka tumboni kuja nje, lakini kwa mtoto mdogo hewa yake hutoka tumboni kuja nje. Hii humwezesha kufanya kiurahisi sana meditation pindi anapokuwa amepumzika ama amelala, na uwezo huu huwafanya kuwa na hisia kubwa sana na uwezo mkubwa wa kiroho kuweza kuona mambo mbalimbali ambayo wanashindwa kusema, bali unaweza ukamkuta mtoto analia katoka usingizini analia, au anaangalia sehemu peke yake alafu anacheka, au muda mwingine anaangalia sehemu anashtuka. Kuna kitu ambacho anakuwa amekiona katika ulimwengu wa roho, aidha kinamfurahisha au kinamkaraisha, anajisikia vibaya, na kwa sababu anashindwa kufanya maamuzi yeye mwenyewe, hivyo anategemea msaada kutoka kwa mzazi wake au mtu aliyoko karibu naye kwa kuweza kumhamisha au kumbeba. Hii hutokea mara nyingi sana kwa watoto wadogo, husumbuliwa na vitu vingi kwa sababu uwezo huu huwa nao, na ni ngumu sana kwa mtoto mdogo kuweza kuwa karibu ama uhusiano wa karibu na mtu mbaya ama mtu ambaye anaishi na nguvu za giza, kwa sababu watoto kwa asilimia kubwa wanakuwa ni viumbe wasafi ama wanakuwa malaika, hivyo uwezo wao huwa mkubwa sana na kuweza kuona vitu vingi vinavyoendelea katika mazingira ya kiroho na kimwili pia. Kwa mtu mzima au mtu mkubwa ambaye yuko katika mahusiano au anaishi vizuri na ndugu zake, akiwa anapata kisi hii ya jicho la tatu, inamuongezea uchaji katika mfumo wake wa akili Na kuweza kufikiria kwa ukubwa zaidi, lakini pia inaongeza uchaji wa jicho la tatu, hivyo hata kama akihitaji kufungua na kuweza kulitumia jicho hili la tatu, basi inakuwa rahisi, kwani kile kitendo cha kukisi katikati ya jicho la tatu mara kwa mara huacha nguvu ya mvutano ambayo hubaki eneo hilo la paji, na nguvu hiyo humwezesha kuweza kufungua jicho hili la tatu kwa urahisi sana. Pia huongeza hisia katika swala zima la mahusiano. Kwa mara nyingi tumekuwa tukikisi, hasa watu ambao tuko katika mahusiano na umri wetu ambao unakuwa umeruhusu, kumekuwa na urahisi sana wa kupata bahati hii ya kisi. Hii inakuwa ikitujenga kiafya, lakini pia inaongeza nguvu ya mvutano na hisia kubwa katika mahusiano. Pia huondoa uchovu, lakini pia huongeza furaha. Ndio maana kuna wakati mtu atakapopata kisi hii ya eneo lake la paji la uso au maeneo ya shavuni, basi atajikuta yeye mwenyewe akitabasamu ama kuondoka na furaha kubwa moyoni mwake, kwa sababu ni kitu ambacho kinaamsha hisia za furaha, lakini pia hupunguza kiwango kikubwa cha cholesterol mwilini, yaani asili ya mafuta mafuta ambayo hubakia mwilini, na hii humfanya binadamu kuwa mwepesi pindi anapopata hali hii ya kissing mara kwa mara. Pia mtu huyu anapopata kisi katikati ya jicho la tatu mara kwa mara humwezesha kuunganika yeye na dunia vyema, yaani mtu huyu atakuwa anafurahia vizuri zaidi mazingira ya dunia na kwa uhalisia na kuiona thamani yake katika uso wa dunia. Hivyo hata kama alikuwa na mawazo mabaya, mawazo potofu hutoweka pindi anapopata kisi hii maeneo yake ya jicho la tatu. Lakini pia huongeza nguvu ya udadisi na ufanisi katika mazingira ya kazi na kumfanya mtu huyu awe mwepesi zaidi katika kazi pindi anapopata hisia za kisi hii katikati ya jicho la tatu. Pia hujenga kumbukumbu ambayo hudumu milele, yaani kama wewe ni mwanamke au wewe ni mwanaume, mmekutana kwa pamoja na mwenza wako, basi kitendo cha kumkisi maeneo yake ya jicho la tatu hii humwezesha kuwa na kumbukumbu na kukumbuka wewe mara kwa mara na kuto kusahau kwa urahisi sana. Hivyo hata akiwa sehemu au akiwa amesafiri, fikra zake na akili yake zitakuwa kwako na kujengeka kwa hisia kubwa kwako, kwa sababu ni kitu ambacho huacha nguvu ama tunasema pressure maeneo hayo ya paji la uso, kwa sababu ni eneo ambalo limeficha hisia kubwa za milango muhimu saba inayomkamilisha mwanadamu kuwa kiumbe halisia na mwenye uwezo wa kufanya vitu tofauti tofauti na vikubwa kama gunduzi mbalimbali na vitu vingi ambavyo hutokea katika ulimwengu. Hivyo kama huniamini, unataka kuamini uhalisia wa ya mambo, basi mfanyie mwenza wako hii mara kwa mara au mwanao mara kwa mara, utaona mabadiliko, lakini pia utaona uhusiano wenu utakavyokuwa na nguvu maradufu, lakini pia hata kuongezeka kwa vitu ambavyo ulikuwa huna vinaongezeka automatiki kwa sababu ya kitu ambacho kinaitwa kiss ya jicho la tatu. Haya, anatoa tahadhari kwa wale walalamikaji ya kwamba mbona umesema kisi itakuwa ni dhambi? Hapana, wala hakuna makosa. Haya ni mambo ambayo yapo katika mfumo wa maisha ya mwanadamu kila siku, hasa kwa nchi za nje yamekuwa ni mambo ya kawaida na yamezoeleka sana, na ni kitu ambacho hakiathiri chochote katika mfumo wa imani wa mwanadamu wala hakipunguzi kitu chochote katika maisha yako. Hivyo ni kitu ambacho kinaongeza faida lukuki, na nyingine sijaweza kuzitaja, bali utaziona wakati unaendelea kufanya kissing. Lakini isiwe ni kissing ile ambayo tunasema ni kissing ya hatari, hasa ile ya mdomo kwa mdomo, ile ya kuchanganya mate, hiyo ndo mbaya zaidi, kwa sababu mwenzako kama hajapiga mswaki vizuri au hajajiandaa vizuri katika mdomo wake, ni rahisi sana kukuambukiza mafangas na bakteria waharibifu, au kama anatumia vitu vikali kama vileo, tayari kuna asilimia ambazo atakuwa amekupa za kileo, kwa sababu mnakuwa mnachanganya changanya yale mambo kule. Niseme asante sana na nishukuru kwa kunipa dakika zako chache kunisikiliza. Niahidi tu mambo mengi yanakuja na mazuri. Kikubwa sapoti yako. Pia usisahau ya kwamba tuko chini ya udhamini wa DMENDTV pamoja na Nguna Media. Hii ni Jipe Media. Unakumbushwa kusubscribe kama bado. Asante sana.